Maudhui ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambao ndio kusudi langu katika siku ya leo. Wimbo Ulio Bora ni kitabu cha maudhui ya mapenzi kati ya Suleiman na Mshulami. Kinazungumzia uchumba wao, ndoa na maisha yao ya baada ya ndoa. Neno love kwa Kiingereza ni moja ya maneno magumu sana kutafsiri au kueleza kwa haraka. Lugha ya Kiyunani imeelezea upendo katika maana kuu nne tofauti: Eros, Phileo, Storge na Agape. Eros ni upendo kati ya mume na mke. Nilisema hapa kwa wale ambao hamkuja, wenzetu wazungu haendi kuambia nimekupenda nataka nikuoe. Ataenda kutafuta ua, atakuja nalo, akishakuonyesha ni ishara ya wewe kupata nini. Akikataa kulipokea amekukataa, akilipokea amekubali uchumba. Baadaye ndio wanakuja wanaingia kwenye engagement na vitu vingine. Sasa sisi leo ingekuwa enzi zetu hizo, sasa usingepata shida. Wewe ni kwenda kukata tu unatembea nalo, unamsogezea kata, unatembea, mwingine unasogeza, akilipokea basi. Sasa Eros ni upendo kati ya wapenzi wawili. Kwa lugha ya Kigiriki maana yake ni tamaa, ila Waswahili na Waingereza wanasema ni upendo. Ndio maana nilikwambia ukisema nakupenda, Mgiriki atakuuliza kwa upendo gani? Unaposema ni Eros, anajua huyu anataka awe mume wangu au mke wangu. Kwa hiyo ni upendo baina ya wapenzi wawili, sio nje ya ndoa. Ukiangalia vizuri ni upendo wa kimwili unaohusisha kugusa, unahusisha touch, sight, sound, taste and smell. Vitu hivi vinaambatana, na ndio maana nawaambia mabinti, usikubali kuguswa na mtu wa jinsia tofauti, kwa sababu utazaa Eros kabla ya muda wake. Ndio maana Biblia inasema msiyachochee mapenzi kabla hajaona muda. Kwa hiyo unapokubali kuguswa, unaingia kwenye tatizo, na ukishaingia huko, wewe sio wa Yesu, umeshamwacha Yesu. Lakini sight ina maana mara nyingi macho ya wanaume yanapowaona wanawake, ndio maana unaona hata kama amepishana na mwanamume au mwanamke lazima ageuke. Kwa nini anageuka? Eros inavutwa zaidi kwa macho, kwa sababu utaona ni mweupe, utaona ni mweusi, utaona huyu ana sura nzuri, utaona. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni kuvutwa na sura, kitu kinachokuangamiza pia. Lazima ukubali uvutwe kwa sura ambayo haitakuwa mbaya kwako, hata ipate kunyanzi na kuzeeka, bado iwe ni ile ile. Eros itakuwa imesimama. Maana namna nyingine ya Eros ni sound. Kuna watu ambao akisikia tu sauti ya msichana au mwanamke inamchanganya. Na nyingine ni smell. Nilisema hapa kuna wanaume anasikia harufu ya mwanamke na anaijua harufu ya mke wake. Lakini uchukue uwe na akili nyingi, sio kikwapa. Mwanamke aliyeoga bila kujipaka perfume, kuna harufu ambayo unamfahamu kuwa ni ya mke wako. Sasa kuna kitu kinaitwa silent features of Eros. Eros utaitambuaje? Ni upendo wa kimwili zaidi kati ya aina kuu nne za upendo, unahitaji kufikiri kwingi. Tabia nyingine ya Eros ni upendo wenye wivu. Mkishaingia kwenye mahusiano, wivu. Na mimi tu nikwambie Jose, atokee mwanaume hapo ambusu mke wako mabusu matatu, utaamka kwenye kiti hapo. Hata ibada itaishi. Au mawili tu, matatu ni mengi. Utaenda nje, utarudi, utaenda, utarudi, tutakushikilia. Maana yake ni nini? Una wivu. Ukikua hauachi nafasi katika vitu vingine. Ndio maana binti akishaingia kwenye mahusiano mapema hawezi kusikia sauti ya baba, hawezi kusikia sauti ya mama, hawezi kusikia sauti ya kaka, hata sikia sauti ya mchungaji, hata sikia sauti ya mshauri yeyote, kwa sababu Eros iko kwenye peak. Na akifika hapo, mzazi kama makini katika kumshauri. Fimbo haisaidii hapo, mzee Jose. Hapo fimbo haifanyi kazi, japo kuna wakati tunapaswa tushushe fimbo kwenye migongo yao. Niliwapa kisa juzi hapa. Mzee mmoja akamfungia mtoto wake ndani. Geti kali, hatoki binti, huku na huku mambo yatoka.
Wana akili nyingi. Yule binti akamwambia kijana, wewe nifunge tu kamba mguuni, ining'inize dirishani. Wewe ukija usiku unavuta kamba. Wakati kamba inavutwa, dogo naye dirisha lilikuwa lina nondo, alishalipimia kichwa kikaingia, na kichwa kishaingia kwenye nondo, mwili umepita. Usiku anakuja, anazama, anatoka, anazama, anatoka. Mwisho wa siku ujauzito. Kesi inakwenda, binti anasema baba ananifungia ndani, sasa ujauzito nimetoa wapi? Wa kwake. Wana akili nyingi. Kwa hiyo tuwashauri hao mabinti wasubiri, kwa sababu wakifanya hivyo wanafanya nje ya Yesu. Shida nyingine ya upendo huu, sifa nyingine ni upendo unaokuwa kwa haraka na kufa kwa haraka. Ndio maana unaona kwenye uchumba mnakuwa mnapendana sana, chatting nyingi na vitu vingine, ukishamweka ndani imekwisha. Kwa hiyo lazima itegemee upendo mwingine wa karibu kati ya zile pendo nne ili iweze kupalilia huu ulioko hapa. Lakini Eros ni upendo wenye fujo nyingi. Yaani mtu hawezi, utakuta yani message nini, maneno na vitu kama hivyo. Ni upendo usioweza kudumu kwa wanandoa kama utapaliliwa. Na anasema unaweza kuafifisha hukumu, hauangalii rangi, dini wala kabila unapoanza. Hata kama agizo linasema anayezini anauawa, anasema Eros kwanza, habari ya kuuawa itakuja baadaye. Ndio maana mtu yuko radhi kufa, kwenda mahali ambapo anaona kifo kabisa. Kama Adamu alipoliona tunda limeshaliwa na mke wake, Eros ilikuwa iko juu, akasema kama ni hivi kuliko nimkose, ngoja tufe wote, naye akamega lile tunda. Adamu alikuwa na uwezo wa kukataa, lakini kwa sababu Mungu aliweka Eros iko ndani yake, na sasa hii inapatikana kwa Yesu Kristo, kwa sababu anapoitwa bwana harusi na bibi harusi, kwa kuwa ana upendo wa Eros mkubwa, anasema hapana, kwa kuwa Nenekero ameanguka dhambini, ngoja nikafe ili asipotee. Amekuja kufa msalabani. Sasa angalia uhusiano ulioko hapo. Eros ni upendo wenye uraibu, unalewesha, na ndio maana mlevi huwa haelewi wala hasikii. Ukiona vijana wenu wameshaingia kwenye haya mambo, kaeni nao chini, afu mtumie hekima, tafuteni wazee wenye akili ili muweze kuwashauri, kwa sababu ni walevi. Ni upendo ambao hausafiri katika utiifu, bali katika hisia. Ndio maana hawezi kutii hata kama hukumu ipo, anasema ngoja nivuke kwanza. Kuruka geti ni hata kama limewekwa chupa ataruka, adondoke huko apate jeraha, lakini anajua anachokitafuta. Kwa hiyo lazima tuwe na hawa watoto vizuri sana. Tafiti zinaonyesha kuwa aina hii ya upendo wa Eros upo zaidi kwa wanaume kuliko wanawake, na wanaume ndio wanawashawishi mabinti zetu na kuwaharibu hawa wa kiume, kwa sababu wao uko juu, ila kwa wanawake wanatafuta commitment, kwamba sawa, unanioa kwa upendo wa Eros, lakini kweli utadumu pamoja na mimi? Na mwanaume kwa sababu Eros iko juu, anampa ahadi za uongo. Ndio maana kuna wengine wanaenda kuwazima mpaka magari, aning'inize ufunguo, lakini siku ukiolewa gari alipo unakuta ilikuwa la jirani. Ni kwa sababu gani? Amekusudia, kwa sababu ya msukumo wa Eros ufikie hatua unayoifikia. Hata hivyo, ingawa ni muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu, Eros ikitumiwa vibaya ni zana ya kuangamiza. Kwa hiyo mabinti zangu mlioko hapo na ninyi mnaonisikiliza, msiyachokoze mapenzi, kwa sababu tumegundua Eros inapatikana kwa kuona, kwa kugusa, touch, harufu na kujaribu. Umekwisha, na hivyo utakuwa umeshamkosea Yesu.